Tanzania is profoundly honored to host this high-level meeting and remains eternally committed to the objective of promoting peace and security within region and beyond.
Viongozi wakuu wa serikali kutoka SADC na Afrika Mashariki wametaka M23 na makundi yote yajumuishwe katika mazungumzo ili kutatua mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano wa pamoja wa Afrika Mashariki na SADC kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeitaka M23 na makundi mengine yasiyokuwa ya kiserikali kujumuishwa katika mazungumzo na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mkutano huo pia umesisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa vikundi vya kigeni, kutokomeza kundi la waasi wa Kihutu Forces Democratic pour la Liberation du Congo FDLR linaloendesha shughuli zake mashariki mwa DRC, pamoja na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda na vikosi vya Rwanda kujiondoa DRC. Wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani, pamoja na kujadili ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma na njia kuu za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kuwezesha usambazaji wa misaada ya kibinadamu mashariki mwa DRC. Viongozi wa nchi wametaka kusitishwa mara moja kwa mapigano, lakini kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na bidhaa nyingine za msingi. Aidha, wamesisitiza kuwa suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndio njia endelevu zaidi ya kutatua mgogoro wa mashariki mwa DRC. Mkutano huo pia umeagiza mchakato wa mazungumzo yanayoendelea Luanda na Nairobi kuunganishwa kuwa mchakato mmoja wa Nairobi Luanda ili kuimarisha ushirikiano baina ya M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC William Ruto amefungua majadiliano hayo. Jambo muhimu lililoelezwa ni suluhu ya mgogoro wa mashariki mwa DRC. Anasema kukubaliana kwetu ni sawa na kuchukua hatua na pia kuwaonea huruma mamilioni ya watu ambao wapo katika hatari ya kupoteza maisha na maendeleo ya kiuchumi. Rais wa Kenya William Ruto amesema katika mazungumzo ya amani sio udhaifu bali ni busara ya pamoja na yanaonyesha usikivu wenye lengo la pamoja la kupata matokeo mazuri badala ya vita. Mwenyekiti wa nchi za kusini mwa Afrika SADC Emmerson Mnangagwa kwa upande wake amesema mkutano huo ni ushahidi wa dhamira ya jumuiya za Afrika Mashariki na SADC kwamba juhudi zinaweza kuwezesha kuchukuliwa hatua za haraka ili kusitisha vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnangagwa anasema hali tete inayoendelea na migogoro inayoendelea nchini Kongo inasababisha madhara makubwa sio kwa Wakongo tu bali hata katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Rais Mnangagwa ameongeza kusema kuwa Afrika inatakiwa kushikamana kama inavyoshikamana wakati wa kutafuta uhuru kutoka kwa wakoloni. Tutumie fursa hii kuwa na suluhisho la pamoja ambalo lina lengo la kukomesha vita na kuleta amani ya kudumu. Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania itaendelea kusaidia mipango yote ya kidemokrasia ili kukomesha mapigano nchini Kongo. Anasema Rais Samia, ombi langu kwenu, tutafute jitihada za kukomesha machafuko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuleta amani. Rais Samia pia amesema viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC hawawezi kukaa kimya wakati nchi hizo zina wajibu wa kushughulikia mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu mengi juu ya mkutano wa viongozi wa SADC na Afrika Mashariki katika kutatua mzozo huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana, nasi tutakujuza kila wakati nini kinajiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.